Kesi ya Fei Toto, Manara atoa tamko zito asubuhi ya leo. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Bila shaka unafahamu kuwa mambo makubwa mawili yanaendelea katika uga wa habari za michezo hapa nchini. Kwanza ni kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili, Simba wakiwa nyumbani kualika Yanga katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa pili. Lakini nikufahamishe pia kwamba asubuhi ya leo ama majira ya saa 4 kamili za leo kwenye ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF kutakuwa na mwendelezo wa shauri la kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Feisal Salum Fei Toto, ambaye aliwasilisha maombi kwenye shirikisho hilo kupitia kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kuomba kuvunja mkataba wake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Na nikukumbushe tu ya kwamba Feisal Salum tangu Disemba 23 mwaka jana hayupo na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga licha ya kwamba usajili wake unaonekana kuwa ndani ya timu hiyo. Sasa kufuatia hicho ambacho kimekuwa kikiendelea, Haji Sunday Manara ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram asubuhi ya leo, dakika chache zilizopita, ameandika ujumbe mrefu kweli kweli kumhusu Feisal Salum. Hichi ndicho ambacho amekizungumza Haji Manara, nitakinukuu kama ambavyo amekiandika. Anasema, Imagine Feisal Salum Fei Toto anazidiwa na ujanja wake wote, unazidiwa na unaingizwa mkenge na hii nguchiro, akiwa na maana ya Jemedari Said, kwa sababu picha kubwa aliyoiweka kwenye Instagram yake hiyo, kwa maana ya posti hiyo ni yake Jemedari Said, ambayo ilikuwa na nukuu ya Yanga haiwezi kumsajili Aziz Ki Stefan. Sasa yeye binafsi haja mention Jemedari Said, lakini kwa lugha ya picha bila shaka alikuwa anamaanisha hiyo nguchiro ndiyo Jemedari Said. Serious. Fei wa kutafuta uadui kinguvu na Yanga, unalazimishwa kila tunapokaribia mechi yote kubwa uanzishe drama zako. Lipi baya Yanga walilokufanyia dogo? Hivi unadhani wewe na huyo pimbi lenye njaa mtatutoa njiani kwa hii game ya Jumapili? Utabadili mameneja na wanasheria wa dunia nzima, ila hii kesi hutoboi hata kwa mizinga ya Nabii Musa, na Yanga itashinda Jumapili inshallah. Mwenzio anataka kesi iendelee ili uendelee kumwachia gari yako, atanulie kwa wapiga nyeto wenzake Ntilimbu huko. Rafiki zake wanatuambia gari yenyewe kageuza gesti, analala humo humo na nguo zake za jerojero kaziweka kwenye rambo siti ya nyuma. Imagine hiyo gari itakavyokuwa inanuka dawa za zinaa na kaswende pori. Anakujaza huyo bata asiye na mbele wala nyuma na anayelipwa 10,000 kila aingiapo studio, ilhali wewe una maisha yako tena bado mdogo kabisa. Okay, kuchagua ni kupanga, ila Yanga ni kubwa mno na haitetereki na hizo ngonjera zenu. Njoo Jumapili uje kushuhudia tukimkanda mtu. When Bugat speaks, chambuzi koko na ombaomba should remain silent. Gasta Diallo amemaliza kuandika hivyo Haji Sunday Manara. Hii ni kama kumpa onyo hivi Feisal Salum Fei Toto kuelekea mchezo huu wa Jumapili kwamba Yanga imejipanga vizuri hata kama kutakuwa na mpango wote wa kuwatoa njiani. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kupata taarifa mpya kila zinapotoka.